Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo ya Viwanda UNIDO kwa kushirikiana na benki ya TIB wamekabidhi hundi yenye jumla ya shilingi bilioni 2 kwa kampuni 7 za uzalishaji wa nishati mbadala. Kampuni hizo zinazozalisha nishati mbadala kupitia shughuli za viwanda za uzalishaji wa bidhaa zao, ambapo lengo la mpango huo ni kusaidia kupunguza uharibifu wa mazingira na uzalishaji wa hewa ukaa. Makabidhiano hayo yamefanyika leo Dar es Salaam katika kikao cha UNIDO, TIB pamoja na wadau hao na wazalishaji wakiwemo kiwanda cha Bagamoyo Sugar.
Mabaki yanayotokana kwenye process ya kutengeneza sukari yale yanatumika kutengeneza ethanol. Mabibo ya korosho yanatumika kutengeneza ethanol na mabaki mengineyo. Kwa hiyo hayo sasa yanatumika kama nishati mbadala ambayo inakuwa safi, haitoi moshi, kwa hiyo nyumba inakuwa safi, lakini miti haikatwi, kwa hiyo mazingira yetu yanabaki salama.
Kwa hiyo miradi hii miwili yote inalenga kulinda na kuboresha mazingira yetu, kwa maana ya kwamba kutumia taka zile kuzitumia katika kuzalisha nishati, nishati ikiwemo ya kupikia.
Kwa awamu hii ya mwanzo tunazalisha umeme kiasi ya megawati 5, ambazo kiasi ya megawati 3.5 zinatumika kiwandani, lakini megawati 1.5 zinapaswa kuwa exported kwenda kwenye gridi. Tunategemea kutumia pesa za ambazo tumepata kutokana na hii program kukamilisha laini ya kusafirisha umeme kutoka kiwandani kuunga katika gridi ya taifa kwa ajili ya ku export huo umeme wa ziada ambao tunazalisha.